Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, bado tuko na jaramba ambaye anakwenda kwa jina la Prince Traitors. Na hii ni sound ya babao, sound ya Mgojasoni, sound ya Falu DJ. Kama kawa kama dawa kama kawaizo, watu wazidi kutara bindadi. Na burudani bomba sana ya paa. Hatimaye tena kwa maombi ya watu wengi sana kwamba tuweze kuachia episode ya pili na sisi bila matatizo yoyote, bila baya lolote, twaleta chuma ya paa. Lakini pia utatisha kwa kulike, comment, kusubscribe, share ili mambo yazidi kuwafikia wengi zaidi, na inatupa nguvu ya kuzidi kusogeza majabali ya hapa. Hii hapa inaitwa Princess Traitor na The Chosen One ndio tutakuwa tunachambaza hili dude taratibu, ikiwa na ndima kutoka GC Production, wanapita kitengo online pale ndo kazi ambapo zinatokea. Sasa nini hatima ya binti baada ya kukataa kuolewa na kijana ambaye kwa sasa amechukua ufalme kwa nguvu zaidi, na nini hatima ya kile ambacho kitasonga katika maisha yake? Tayari kwa sasa ameamua kuweza kujiweka mbali sana na jumba la kifalme. Tuguse pale ambapo tumeishia kupata muktadha wa burudani bomba zaidi. Hii hapa sauti yao, sauti ya babao. Aha. Okay. Hatimaye tena ukiwa na wakati mwingine mwema zaidi na ukiwa ni wakati bomba zaidi, tutakutana tena tukiwa uzima wa afya, sound ikiwa imetulia kabisa zaidi. Hii hapa inatokea pale kitengo online kwa 0686414059 kwa kufikia popote pale nje na ndani ya Tanzania. No. Hii hapa ni kutoka jina la Prince Traitors na The Chosen One ndo naichapa taratibu ili kuhakikisha na kuwekea mambo na kwa bomba zaidi. Hatimaye tena burudani kanazidi kusonga zaidi. Nini hatima ya binti baada ya kutoka katika jumba la kifalme? Na nini juu ya habari ya watu ambao wanazungumziwa kama Ghost Soldiers ambao bado hatujapata kupata muktadha wa kuwaona zaidi, lakini pia rumors ambazo zinazidi kusambaa tu katika taifa kwamba kuna wanajeshi hatari zaidi ambao wanafahamika kwa jina la Ghost Soldiers. Ni kizaazaa zaidi, au sio? Kisanga na mwana. Hii hapa sound yao, hii hapa sound ya Faru DJ, sound ya Baba la Baba Gojosoni hapa. Hebu nichape hapa picha kutoka katika mikono salama zaidi. Hebu tuanzie hapa. Wasema kilikuwa ni kipindi ambapo binti alikuwa ameweza kutolewa katika adhabu aliyopitia. Hata hivyo alirejea nyumbani, alipata taarifa ya kwamba kaka mkubwa tayari amekamatwa. Basi moja kwa moja bibi alitia miguu katika jumba la kifalme tena. Anasema nini ambacho kinakufanya wewe mtu wa namna hiyo? Inakuwaje kwa ndugu yangu ambaye kwa sasa anaonekana na makosa mengi sana, lakini pia anarejea kumbukumbu ya zamani sana kwamba isema itakuwa ni mtu mwema sana. Anambia Shulei, nini ambacho kimekuleta tena? Kwa sababu uliondoka kwa maamuzi yako. Sasa nini ambacho unaniomba tena mimi? Ulikataa ofa yangu ya mimi kukuoa wewe. Sasa nini unataka kwangu? Binti anasema ni kitu kimoja tu, nahitaji unipe nafasi ya kuweza kuchunguza swala ambalo linamkabili kakangu, kwa sababu kwa sasa yuko rumande na kosa lenyewe ni kama kosa ambalo halina muunganiko sahihi. Anasema nipe muda, nitakuletea ukweli tu juu ya kile ambacho nadhania kakangu ni mtu ambaye ana makosa zaidi. Anasema basi utafanya kadri ambavyo unaweza, lakini kwa sasa sina msaada na wewe, yaani siko upande wako na sina chochote cha kuweza kusaidia. Fanya uchunguzi wako kadri unavyoweza, lakini mimi sitakuwa upande wako. Roho amepata machungu na ghadhabu sana, kwa sababu itakiwa muoe mtu huyo, na mtu huyo ni kama alimdhalilisha mbele ya baraza, mbele ya taifa. Lakini sasa nini ambacho binti atafanya kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kuweza kumsaidia kakake ambaye kwa sasa yupo katika eneo la gereza kwa kesi ambayo inaonekana ni kama imetengenezwa tu? Lakini binti anasema tu nipe muda, tahakikisha naweka kila kitu kuwa sawa. Hapa ni sehemu moja inaitwa Lei. Aliweza kumfuata blaza wake katika prison ambako amefungwa. Haki kakake amwambia, pamoja na wote kupotea, kuna watu wanaitwa Ghost Soldiers. Hawa ndo ambao wamefanya muunganiko wa mimi kufika hapa. Lakini sasa upande wa pili kwa waziri huyo anajaribu kumgusia mtaalamu ya kwamba angeangalia tu namna ya kuweza kupambana na hii familia ya Shu, kwa sababu inaonekana ni familia ambayo inahitaji kupingana na ufalme. Hata hivyo mtaalamu alijua tu ya kwamba watu hao wana visa vingi sana vya kuhitaji kuharibu kila kitu. Yaliye kwa sasa alikuwa ameshikilia nguvu ya kila kitu. Anasema lakini pia mfalme, nisikia juu ya kwamba Binti ambaye anafahamika kwa jina ya Shurei alipata nafasi ya kwenda gerezani kwenda kumuona kaka yake. Hajajua nini ambacho aliweza kuongea na mtu huyo. Hata hivyo, inaonekana kuna sehemu anahitaji kuelekea kwa ajili ya kwenda kutafuta kitu ambacho kitaweza kumsaidia kupata ushahidi wa kina zaidi. Hii hapa ni mshtua sana The King. Alijua nini ambacho binti anakitafuta kwa wakati huu kinaweza kawa ni hatari zaidi, kwa sababu kitu ambacho anahitaji kukichunguza ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamweka kwenye hatari kubwa zaidi. Anasema, nimekuja kwako mfalme, nikiwa na ombi moja muhimu sana. Nahitaji ruhusa kutoka kwako niweze kukamilisha tu kile ambacho kimemfanya kakaangu aweze kukaa katika gereza, lakini naomba uamini ya kwamba kakaangu hawezi kuwa mhalifu. Memba ambao wanatokea katika ukoo au familia ya Shu family hawajai kuwa na tabia kama hivyo. Nitafanya kila namna kuhakikisha naweza kumsaidia kakangu. Mara wasema, sijajua utatumia mbinu gani na sijui nini ambacho kinakufanya ujiamini kiasi hicho, kwa sababu mtu huyo anatumiwa kwa kosa tu la kufanya ubadhirifu wa baadhi ya mambo katika jumba la kifalme, yaani Mkali Chang the Prince ambaye kwa sasa ameshikilia ufalme baada ya kumdondosha mamake. Anasema ulinifanya niwe nafezea, kwa hiyo utatafuta njia yako mwenyewe. Basi binti anahitaji kufika sehemu ambayo alipata mwongozo kutoka kwa kakake kwamba kuna daraja moja ambalo inasemekana kuna ghost soldiers ambao wanapita majira fulani. Hai sasa baadhi na nyeli ilikuwa kali sana kwa wakati huu. Wanasema mtu huyo ana sababu ya kuweza kusamehewa kwa sababu kile ambacho amekifanya ni kama uhaini na sheria za nchi ziko wazi sana kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo tunahitaji mfalme, usije ukawa ni mtu ambaye ni tofauti na baraza, kwa sababu pia ulikuwa na muunganiko na watu wao, hivyo ukawa na roho ya huruma zaidi. Basi baada ya mwamba kupata mwongozo huo, lakini pia alisikia ujumbe wa kwamba bibie kuna sehemu ameelekea kwa ajili ya kwenda kukamilisha kile ambacho anadai ni ushahidi wa kumweka huru kakake. Mwamba baada ya kusikia hii ishu, alijua habari itakuwa nzito sana upande ambao ameelekea binti. Basi binti kutokana na hali ya mvua alifika katika hoteli moja ambayo ilikuwa ni kama guest tu, kwa anahitaji apatiwe chumba cha kulala. Mtu anasema kwa sasa vyumba vimejaa sana, lakini kama unaweza kukubali kushare chumba na mtu, unaweza ukapata nafasi ya chumba. Ajomba akaona mbona mrembo ameingia kwenye baa ya wanaume, anasema mimi nitalipa zaidi, nahitaji kupumzika na huyo mrembo. Lakini kabla hajamaliza tu, naambia mwanaume aliingilia hapo, mtaalamu wanamuita Kinshang. Nini kimemleta hapa? Alisema yuko tayari kumsaidia binti, lakini sasa amekuja kumsaidia. Nafikiri ni nini ambacho kimemleta? Baadaye binti alihitaji kutengeneza nafasi ya kumshukuru mtu huyo, lakini pia alimwomba sana, akasema ungeniacha niende kwa njia yangu kutafuta kitu ambacho nakiona ni kama haki kwa upande wangu. Hata hivyo mtaalamu akuona kama ingekuwa poa zaidi tu, japokuwa ni mfalme tayari alikuwa na uhusiano na ubinti miaka mingi sana ambayo imepita. Alikuja kwa ajili ya lengo la kumsaidia kwenye kile ambacho binti anakitafuta. Anasema lakini leo katika baadhi ya mambo alikuwa magumu sana. Anasema Wang family na Xiang ilikuwa na uhusiano mkubwa sana. Anasema basi tajaribu kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kufanya usurvival ili uweze kupata kile ambacho ni kama majibu ya kesi ambayo inamkabili ndugu yako. Lakini pia hata hivyo mkali alihitaji kumpatia binti koti ili aweze kujistiri, kwani hali ilikuwa ni hali ya baridi sana. Hata hivyo binti hajaribu kusita, lakini hata hivyo mwamba hakutaka kusikia hiyo habari. Aliondoka akiwa amwachia koti tu ambalo lingemsaidia. Basi alfajiri na mapema walifika katika eneo la daraja ambalo inasemekana kuna kikosi cha mizimu ambacho kinapita hapa, wanaitwa Ghost Soldiers. Anasema watu wanaweza wakapata mwongozo au wakatupa mwongozo wa nini ambacho kimetokea. Hasa pamoja na kwamba daraja inaonekana ni kama limeharibika, lazima kuna namna tu ya kitu ambacho kimejificha katika Changeng Bridge. Lakini ukiwa hapa inaonekana hali ya ladiladi na ngurumo na mvua, hivyo alihitaji kutafuta sehemu ya kwenda kujihifadhi, kujiweka sawa zaidi na hiyo hali ambayo ilikuwa inapita katika ile eneo. Lakini sasa akiwa ametulia katika ile eneo Tara bintibu, walisikia kuna vishindo vya vitu ambavyo vya tofauti zaidi. Binti anasema hao ni ghost soldier. Kipindi cha ukungu na majira umande umande huwa wanaweza kuonekana, au ghost soldier ambao Wana muunganiko na kitu ambacho kimetokea kwa kakake. Basi mwanaume alihitaji kucheza na watu hao, anarudisha binti nyuma kwa sababu watu hao wanaonekana walikuja kwa kizaazaa zaidi. Basi hatuwezi kujua nini ambacho kinajiri zaidi zaidi, tukutane katika episodi ya tatu tu kujua nini ambacho kinajiri katika burudani bomba zaidi hapa. Kumbuka hapa ni sound ya Faru DJ kutoka ZC Production, jumba la burudani pale. Tunazidi kutala bindadi, kuchapa na kuchalamba mambo hapa. Cha msingi kisha unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hiyo itatupa nguvu ya kusogeza sehemu ya tatu. Lakini kwa 0686414059 popote pale nje na Tanzania. Karibu kwa ajili ya maoni, karibu kwa ajili ya story, karibu kwa ajili ya ushauri na karibu kwa ajili ya support. Kumbuka tuko na group letu la WhatsApp pale, unaweza kupata movie aina yoyote ile inayopigwa na DJ yoyote ndani na nje ya Tanzania. No. Hii hapa sound ya babao, sound ya Mgwejisoni, sound ya Faru DJ. Ama niseme kamsamida. Tukutane katika sehemu safi inayofuata, kwenda kujua mengi sana ambayo yamejificha katika kizaazaa zaidi hapa. Ese chao.